Leo hatujapoa hatujaboa bwana, tuko na DJ Clever. DJ, poa ni aje?
Mambo vipi? Safi kabisa, sio wewe.
Umewaka, umependeza.
Lazima kupendeza muhimu.
Hivi hivi kwa DJ lazima upendeze. Kuna ile kupendeza kichwani.
Kupendeza. Kupendeza kwanza inaanzia kichwani kabla ya mwilini.
Inaweza kichwani kabla ya mwilini. Okay. Hivi kwa DJ mbona utakiwa uamke umenuna siku? Yaani unabidi kila muda ujichuni mood yako.
Ya nyumbani ya nyumbani, ya kazini ya kazini.
Ya kazini ya kazini.
Yeah, lazima una vibe kwanza. Sababu kazi yetu kwanza lazima uenjoy.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo vibe naanzia ndani. Hata kama kutoka kuzinguana na bibi mama huko bwana.
Yaani ya huko ya huko. Kija huko yani una enjoy.
Ukija huku una vibe yani. Kama sio wewe uliopigwa tukio. Hivyo ushakupiga tukio hapo ukapata show fulani hivi.
Tukio gani mfano? Kwa sababu matukio yapo mengi.
Yaani tukio tu hata kwenye mahusiano huko tu kakukata huko mwanangu, afu unatakiwa uingie kazini.
Lazima matukio yapo duniani.
Lazima.
Kila hata mwenyewe ushapata tukio.
Sawa, sasa naongelea kazi yako wewe.
Yeah, lazima nimepata tukio, lakini nafika kwenye kazi mood on mood.
Hajaitokea ikatokea tukio ambalo likakukata kabisa ukaona hata kazini leo.
Sasa nitakula nini jamani?
Sijui. Sawa bwana, DJ anakuambia lazima upendeze kichwani, si ndivyo? Na uwe na vibe within kabla hujawapa watu vibe. Bwana, kuwavibeisha watu, DJ ni kama mchekeshaji tu bwana, mimi naona. Au unaionaje?
Yaani ukisema artist, yani watu wote wana hiyo kombi moja.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, niko na DJ Clever kwa majina ya sanaa, lakini tufahamishe bwana, yale majina ambayo unasoma kwenye kitambulisho cha NIDA ni nani?
Johnny Paulo Msechu.
John Paulo Msechu.
Yeah.
Okay? Lakini sana sana ndo DJ Clever.
DJ Clever, yeah.
Okay? Kwenye industry una muda gani?
Zaidi ya miaka 11.
Usinambie.
Mimi nimeanza kupiga mziki na nimemaliza la saba.
We.
Yeah.
Ulipomaliza la saba ukaendelea.
Yani of course naenda shule nikirudi napiga. Cause nilikuwa nafanya mara nyingi event ambazo za watu private.
Okay.
Tumependa bwana unachokifanya, wananiita. Of course hapo nyuma nilikuwa unapiga ile for free, saa nyingine mtu anakupa chochote unaona sasa nikipata hii naalizisha.
Okay.
Yeah, unapata nimeenda chuo, sasa nimesoma pia. Nimesomea statistical, takwimu. Ila katika ufanyaji wangu wa kazi nikaona mbona huku kunalipa kuliko kule.
Mbona kunalipa kuliko kule? Ukasema why not?
So yeah, ndio nikaamua sasa nikasema ngoja nijikite moja kwa moja. Ila kwenye kujikita moja kwa moja na zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10 kwenye industry.
Yeah.
Okay.
Vipi unaona kama mingi au midogo?
Ni mingi actually, ni mingi sana. Miaka 10 kwenye game sio kitu cha kitoto.
Yeah.
Yeah. Vipi DJ huwa ni talent au mtu yoyote? Hata mimi tunaweza nikawa DJ Afrika watu fresh tu.
Kwa mimi ninavyoamini, kwa chochote kwanza inaanzia talent.
Okay.
Kitu chochote inaanzia talent.
Okay.
Unaweza ukawa unapenda kuwa presenter. Ukaianzia kwa talent kwanza yako mwenyewe hata ndogo. Ndio ukifika saa nyingine unakuta mtu anakuja anasomeshwa, ndio unazidi, yani talent yako inazidi kukua. Mimi nilianza kupenda kazi yangu, nikaja nikasomeshwa na redio nyingine.
Okay.
Kuna redio nilikuwa nafanya nao kazi, wakapenda wakanisomesha.
Wakakusomesha u DJ professional.
Yeah, kwa miezi
Kwa hiyo you are certified hapo tu. Uko na vyeti.
vipo.
I say?
Sasa kwa nini nidanganye?
Okay. So bwana niambie, jamii inampicture DJ kama nani?
Kwa sasa jamii inanichukulia ni kama mfanyakazi mwingine, tofauti na ile zamani.
Kama mfanyakazi, kama kazi zingine.
Zamani unajua DJ alikuwa lazima yani unaona sasa hivi ukivaa suti ukienda kwenye kazi ya DJ mtu ashangai, tofauti na zamani.
Okay.
Zamani unavaa suti, huyu DJ. Ila sasa hivi kokote unavaa nguo design yoyote yani.
Yoyote.
Tofauti na zamani.
Official, yani vyovyote unavyo vibe.
Yeah, kwa sababu kuna hizi corporate event huwezi ukasema uvae tu mradi, lazima kuna event na event design ya kuvaa unavaa kutokana na sehemu ilivyo.
Okay.
Yeah.
Wewe unaamini kuna watu ambao bado wanaona mtu DJ ni kama muhuni?
Yeah, naweza kuamini pia.
Okay. Ni setback gani ambazo ulikutana nazo back in the days ulipokuwa darasa la 7 ndo unaanza u-DJ kutoka kwenye familia, au ni setback zipi hizo ambazo ulikutana nazo? Na je, mpaka sasa hivi ipo kuna kipingamizi kutoka kwenye familia kwamba why are you doing this?
Hapana, wananisupport sana.
Wanakusupport. Unawapa mtonyo nini? Unajua familia akiona kitu kinalipa, unaona why not, mbona tusisupport? Mwanzo ilikuwaje?
Of course, mwanzo kila kitu kinaanza na ugumu. Hata wewe mwenyewe uongo kweli.
Kweli.
Mwanzo inakuwa na ugumu. Kwa hiyo yani nilivyoanza kuna ile mtu achukua, ukijana mbona kama anaenda kupotea au anaenda kuwa anakuaje? Mbona kama anaanza kupotea kinamna fulani. Ila kwa mimi sasa dhumuni langu mimi moyo nasema mimi nafanya hichi kitu kwa ajili ya 1 2 3. Of course wazazi wengine wakaniambia, babangu mdogo, mimi baba na mama walishafariki long time. Kwa hiyo ile baba mdogo ananiambia, Una stick huku utakuwa serious. Na huko kuna uuni mwingi. Unajua sisi ma DJ inaonekana sehemu tunazofanya kule ni uuni mwingi.
Uhuni mwingi.
Nikamwambia nitastick kwenye party yangu kwa sababu mimi najua naenda kufanya kazi na kutafuta kitu, riziki. Unajua ukishajua kwenye mindset yako bwana, mimi naenda kutafuta riziki. Unafanya ile uamuzi wa moja kwa moja. Tofauti na ile mtu anasema naenda kutafuta riziki, unaingia na tamaa na vitu vingine. Of course kila sehemu ina changamoto yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwako ilianza kama hivyo.
Yeah.
Hivi huwa ni mbinu gani ambazo unazitumia kuongea na hadhira au wasikilizaji wako? How do you connect with people?
How? Yani kivipi?
Eh?
Kwa social network kawaida.
Yaani tuzungumzie huko kazini, si ndivyo? Pale unapofika tu dakika chache zile za mwanzo, unajiconnectije na watu, yani kuwapa vibe. Unajua unaweza kukuta watu unajiconnectije?
Yeah. Cha kwanza wanasema muziki ni hisia. Si umenielewa? Ukisema muziki ni hisia, it means hata mimi nisipoongea. Kuna sehemu nyingine kweli siongei kabisa. Performance kama nilienda kusafi, nilikuwa na perform Dubai. Ukiambiwa ni DJ, hamna kupewa mic.
Okay.
Yaani unafika ni unaenda una perform tu.
Wewe ni ngoma tu.
Kwa hiyo ile connect, unapo connect na watu, the way unavyoanza performance yako, mtu ndo una connect na watu pale. Ndo unaanza kuconnect na watu kitaratibu.
Okay.
After hapo umemaliza, umeshuka, unakutana na watu sasa, mtu alichopenda the way ulivyo perform, akwambia nimependa bwana performance yako na nini, hongera hivyo. Ndo unazidi kuconnect na watu. Ila ukifanya kazi mbovu, uconnect na watu. Inakuwa zero.
Kwa hiyo connection bwana ni muziki wako. Uje kupiga ngoma akatokea mtu bwana, toa hiyo, toa hiyo.
Yeah. Huwezi kupendwa na wote. Ishanitokea tena sana. Nisidanganye sana. Itokea sehemu zaidi ya kama 5 nakumbuka. Toa hiyo, wengine wakwambia wanapenda.
Okay.
Kwa wengi wape? Nikawapa wengi. Sasa wanakuja watu wawili wakwambia toa hiyo, toa hiyo, tunataka nyimbo hii, ana request. Si ndio? Na ukiangalia wanaotumia sehemu unayo perform, wanaotumia ndo wana enjoy. Wewe unafanyaje?
Okay. Utafanya nini sasa hapo?
Yeah.
Okay. So setback kama hizo bwana zipo. Je, kuna competition amongst DJ? DJ kama DJ waga mnasapotiana, kuna competition kwamba wewe bwana mi klabu fulani ndo sehemu yangu pendwa nayofanya kazi, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku anapewa mchongo huo DJ mwingine vipi? Waga mna competition, waga kuna namna mnavimbiana au
Of course nasikiaga, kwa mimi nasikiaga watu wanasema kuna kuvimbiana. Ila mimi siwezi kuvimbiana kwa sababu mimi sina sehemu permanent ambayo nafanya kazi. Mimi na kampuni yangu inaitwa AfroTouch, ambayo mimi kama mimi natafuta sehemu tofauti au sehemu zingine zinazonicheki naenda na perform.
Okay.
Kwa hiyo sio DJ permanent sehemu.
Okay.
Kwa nikienda sehemu lazima nisapotiane na DJ niliyomkuta pale. Kesho kesho kutwa na mimi nimepata sehemu nyingine. Huwezi kuwa na kazi sehemu mbili ukasema uende ukaperform wewe kama DJ peke yako, huwezi kujitoa copy kwenda sehemu mbili tofauti. Kuna kuta naenda sehemu moja moja, nampa mwenzangu, bwana kuna mchongo hapa, kachukue kaokote hapa.
Kuna mchongo hapo. DJ naye anahitaji manager eh?
Management ya muhimu sana sana.
Muhimu. Okay.
Ingawa kwa sisi sawa Tanzania tunachukulia easy. Tunachukulia mimi mwenyewe najimudu.
Kwamba jeshi la mtu mmoja.
Najimudu kwamba nitajeshi la mtu mmoja. Nitakuwa DJ mimi, nitatafuta kazi mimi. Unajua DJ lazima uwe na, kuna vielelezo lazima uwe navyo vya kwako mwenyewe. Either uwe na profile yako, sio profile ya Instagram, profile yako ambayo mtu hata ukimtumia inakuwa na maelekezo yako kamili. Yaani mtu anajua who is DJ Clever ni hapa, akisoma chote anajua DJ Clever ni nani.
Okay.
Yeah.
Hivi DJ tunamkuta kwenye matukio gani na gani? Kwa sababu wengi tunafahamu bwana vibe, ukisikia vibe bwana, mambo ya vibe ndo tunakuta DJ. DJ tunamkuta kwenye matukio yapi na yapi?
Matukio yote yanahusisha entertainment, either club, bar, corporate event, party, yeah.
Okay. Hadi kwenye mambo ya kampeni. Lakini
Kampeni, issue yote inahusisha entertainment. Unajua kwenye kampeni pia entertainment lazima iwepo.
okay.
Yeah. Unajua hata kanisani entertainment ipo eh? Unajua hilo?
Yeah, najua hilo.
Ndio maana unasikia kuna vinanda. Miaka ya nyuma hapo walikuwa wanakataza hata piano kupiga zamani kanisani.
Okay.
Unajua hicho kitu? Ushafuatilia hiyo story? Walikuwa wanakataza kabisa, wanajua ni dhambi. Ila kila miaka inavyozidi kwenda wanachanganya, mambo yanaongeza eh.
Naona kawaida tu. Okay. Kumbe imekaa hivyo bwana. Sasa ni changamoto zipi bwana ambazo ma DJ mnakutana nazo? Changamoto kuu.
Changamoto kuu. Changamoto kuu labda.
Au hujawahi kukutana na changamoto?
Changamoto zipo nyingi. Sasa ndo nazidi kuchambua nikupe moja perfect.
Sasa kipindi unaendelea kuchambua bwana, niambie vipi DJ kwenye msiba hahusiki?
Unahusika? Mimi nimepiga misiba mingi.
Umesema kwenye ndio maana nikakuuliza ni matukio yapi hayo? Umeshawahi kufanya kwenye msiba na ilikuwaje?
Nimefanya.
Okay.
Unapiga nyimbo za maombolezo.
Tu.
Ah, huwezi kupiga nyimbo za furaha wakati ni msiba.
Hamna kucheka, hamna ni serious.
Serious, nyimbo za maombolezo
Okay. Umeshafanya kazi ngapi za msibani?
zaidi ya 30.
Okay.
Mimi sijaanzia tuseme club tu kupiga. Nimeanza kupiga hizi private party, corporate event, kama hiyo misiba, mtu unakuta bwana na msiba wangu, nilianzia majirani, nakutana na monitor zangu nyumbani, anapeleka bwana hili hapa. Kufika pale naweka playlist, natulia, wanamaliza, sababu kesho yetu hatuijui tunasema. Yeah. Unaenda unamsupport mtu, either mwingine atakupa chochote kitu, mwingine atamwambia bwana asante. Inatosha pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo bwana DJ tunamkuta kila sehemu, si ndivyo? Ni kama MC tu, japokuwa MC wengi wanakimbia bwana.
Yeah.
Unaona, huku kwingine huku huku.
Wanakimbia wapi? Wapi wanakimbia?
Huku kwingine huku noma sana. Unajua MC na
Hamna, mimi naamini kwenye kujiamini kwanza. Unajua unaweza kawa kitu ukijui, ila kwanza ukijiamini utakijua ni rahisi na kuwa na kujichanganya na watu. Yeah.
Sawa, tupe sasa hizo changamoto za DJ. Hamna changamoto zozote. Unaweza hata kuwa unapiga klabu mziki, mshikaji akakufuata, bwana, mbona kama hizi nyimbo zako unamwangalia sana mtu wangu, vipi wewe?
Kwa kipindi cha sasa hivi sioni changamoto sana, kwa sababu nakuta yani DJ ishakuwa ni pati kubwa sana ya mtu kuburudika.
Okay.
Ndio anaweza kafika pale labda mtu awe ni mlevi tuseme, kutokana na sehemu za starehe, kutokana na sehemu na sehemu. Ndio atakuja labda atamtazozana, ila sehemu nyingi mtu anaweza kuja na request tu nyimbo yake bwana. Hata kwanza ataanza kuambia napenda unachokifanya, naweza nika request nyimbo hii. Kwa sababu katika nyimbo mimi nipige nyimbo 50, usipende hata tatu.
Uongo.
Itakuwa ni uongo ya. Kwa hiyo mtu atapenda kuna playlist yake kaisikia, ila anataka ijazilishia, atakwambia na request labda nyimbo hizi. Ila kuna sehemu nyingine no request. Unakuta bwana Clever unaenda kuperform Afro House au unaenda kuperform Afrobeat. Wenyewe hawataki request, wanataka uperform. Na sehemu kubwa nyingi ambazo wanataka mtu uperform wewe kama wewe ni sehemu ambazo tuseme, niseme si nichukulie, nisemeje kwa upande wangu, niseme za maana. Nikisema za maana unakosea.
Ah, hujakosea.
Kuna sehemu zingine ni mtu hawakubugs wala nini, wanataka the way unachoperform, hataki play kwenye kutoka kwenye playlist yake. Anataka the way wewe unachoperform wakione. Mtu aje kuambia naomba request nyimbo hii, hapana. Anataka aone unachokiperform hadi mwisho. Ila kwa kwetu huku wengi mtu naomba play nyimbo hii, isikose nyimbo ya power.
Okay. Isikose nyimbo ya Power. Sawa bwana, isikose nyimbo ya Power, si ndivyo?
Yeah.
Haya, sawa. Changamoto ndo hiyo ambayo wewe umesema unakutana nayo mara kwa mara. Umewahi kufanya kazi na wasanii gani wakubwa kwenye event zipi zinazokukumbusha mafanikio yako?
Event nimefanya nyingi. Wasanii waliofanya nao, mmoja wapo Mario nimefanya naye.
Okay.
Nimefanya na Msami. Wengi na wasahau hadi wengine. Nimefanya na nani? Nani?
Hamjawahi kuzinguana?
Mimi nikiondoka
Malipo on time, everything is clear.
kila kitu on time, mimi nikitoka sehemu natokaga na amani yote.
Okay.
Ya kwa sababu kesho yangu sijui, tunasema.
Hivi DJ na mchango gani kwenye jamii? Ni namna gani ambayo unaweza ukaitumia kuburudisha?
Kuburudisha.
Yaani sasa kuburudisha inakuwaje inakuwa mchango wa jamii?
Hivi unajua mtu akiburudika ni mchango mkubwa sana kiafya.
Okay.
Au unakosea?
Uko sawa. Kwa hiyo wewe mchango wako kwenye jamii ni kuburudisha.
Kwanza lazima niburudishe. Au kijamii kivipi unasemea engo gani?
Maendeleo ya kijamii.
Maendeleo ya kijamii?
Kazi yako ya sanaa unaitumiaje kufikisha au kuipa jamii kipaumbele, kufikisha baadhi ya vitu mbele, vikasikika, jamii yako ikakombolewa, ikafanyiwa kazi tatizo fulani?
Kwenye jamii. Kwa upande wangu mimi sasa sijui nitakuwa nimepatia kama sisi kule pale kwetu, kama jamii yangu pale wana ile wanaita kama marathon, wanafanya mazoezi. Wananiitaga bwana Clever, wanakimbia wakimaliza, Clever njoo perform hapa.
Okay.
Narudi pale na perform.
Mambo yanakuwa
Au sio mchango kwenye jamii jamani?
ni mchango pia. Okay, unadhani DJs wana nafasi gani katika kukuza utamaduni wa muziki wa Kitanzania?
Tuna nafasi kubwa kubwa sana.
Asilimia ngapi?
Naweza nikaipa 100%.
Okay. How?
Kimfano, mimi naitwa ni perform sehemu nchi nyingine, ila wananiuliza una perform aina gani ya music?
Okay.
Bwana mimi namwambia Bongo Flava. Lazima utaanza Bongo Flava, Afrobeat, Singeli. Why nimeweka Afrobeat hapo katikati? Kwa sababu watu wengi wanaitambua Afrobeat. Bongo Flava, unajua ukienda nje kuna sehemu wanaitambua kama Afrobeat. Kuna some sound wanazisikia kwamba ni Afrobeat.
Ah, okay. Unajua hii ni Afrobeat.
Yeah, na kuna Singeli.
Okay.
Singeli ukimwambia unamwambia ni muziki wetu wa asili, African culture.
Sawa. Kwa hiyo DJ bwana 100% si ndivyo, kufikisha mziki wa bongo mbele. Muziki wa Bongo Flava na mapiano zimekuwa zikichukua nafasi kubwa. Wewe unaonaje mwelekeo wa muziki wetu kwa sasa?
Mimi naonaje mwelekeo wa muziki wetu kwa sasa? Naonea kwanza mbali. Yeah.
Mapiano tumeongelea mapiano, sawa.
Yeah.
Ni muziki gani wa hivi kwamba muziki wa Bongo Flava na mapiano vimekuwa vikichukua nafasi kubwa, sawa, kwenye muziki wa sasa hivi Tanzania. Wewe unaonaje mwelekeo wa muziki wetu kwa sasa?
Kwa mimi nauonea mbali sana. Kwa sababu mpaka yani naitwa sehemu bwana tunakuhitaji Clever uje perform Bongo Flava, Afrobeat na hizi ya mapiano. It means unaelekea sehemu nzuri sana.
Ushaitwa nje?
Sana. Na hata hapa tarehe 29 Halloween party nitakuwepo nje.
Okay.
Yeah.
Na unaenda kupiga mapiano, nani, Bongo Flava.
Bongo Flava, Afrobeat na mapiano.
Okay.
Singeli kijumuishwa. Unajua wenzetu wazungu wanapenda upbeat. Beat zenye tempo kubwa. Kwa kisikia ile singeli zile ilivyochangamka na wewe wanacheza. Unajua tofauti, kuna nchi zingine wanapenda lyrics, kusikia maneno.
Okay.
Ndio maana ukuta Nigeria kuna nchi nyingi wanaenda kwa sababu ya hiyo kitu.
Sawa. Sasa unaonaje vijana wanaochipukia kwenye ulimwengu wa DJ wanafanya vizuri au bado kuna changamoto?
Unataka nigombanishe na watu.
Sema bwana, toa ya moyoni. Toa ya moyoni tu.
Of course wapo wanaofanya vizuri na kuna wapo ujue kwenye kukosea ndo kupatia tunasema. Hata mimi sikuanza kuwa perfect. Kwa kuna watu ambao wanakosea ndio kwa upande wao, kwa engo ya mimi ninayoiona. Ila kuna wapo watu ambao wanaopatia kwenye engo yao. Kwa wanaokosea, mtu akikosea akijua ndo anazidi kukua, naamini hivyo. Kwa atapokuwa kuna stage itafika atakuwa perfect.
Okay. Na mapungufu hayo unaweza kuya highlight?
Mapungufu? Yeah. Wengi kumix, mixing.
Okay.
Yeah, verse chorus kumix, kama mtu akimwambia mtu mix verse chorus, verse chorus. Mwingine hajui, yeye anajua ni kumix tu moja kwa moja.
Okay.
Yeah, kuna key.
Sawa bwana. Sasa ni vitu gani ambavyo unavifanya ukiachana na DJ, kwamba hapo bwana ukitoa hizo microphone ni vitu gani unavyovipendelea vinavyokupa vibe nje ya mziki?
Vinavyonipa vibe au vinavyonipa pesa?
Vinavyokupa vibe.
Vibe.
Wewe unawaza pesa tu all the time. Vinavyokupa vibe nje ya mziki.
Nje ya mziki. Nje ya mziki. Mbona hii swali lina utata sana? Nje ya mziki vinavyonipa vibe.
Hujajua, yaani kuna vitu vinakupa vibe na hujui ni vitu gani.
Hili swala la mtego. Hili swala la mtego.
Kama kijana. Kama kijana ni kitu gani?
Kulala.
Kulala ni vibe jamani.
Kulala. Si nje ya mziki.
Usituambie bwana hivyo bwana. Ni vitu gani vinakupa vibe nje ya mziki, DJ?
Kula.
Okay. Sawa.
Wewe kitu gani kinakupa vibe nje ya kazi yako hapa ya muziki?
Sasa sisi tumeuliza kama DJ, sawa.
Na mimi nimeomba tu hilo, kwa hilo swali tu lirudi kwako.
Sisi tumeuliza kama DJ bwana. Tubaki hapo hapo. Sawa, watu wengi wanafikiria kazi ya DJ ni burudani tu, lakini ni kazi ngumu na ni kazi kama kazi nyingine. Ungependa watu waelewe nini kuhusu kazi ya DJ? Kwamba leo bwana DJ D Clever tumekutoa kimasomaso, tutetee sisi ma DJ wengine huku, izungumzie DJ, watu waelewe DJ ni nini, DJ ni nani. Ungezungumza vitu gani ungepata hiyo nafasi kama DJ?
DJ ni kwanza ni artist naye. Ingawa anatumia copyright ya watu wengine asilimia kubwa, wapo wanaotumia ya kwao wenyewe. Ila tunaumiza akili sana kwenye kutengeneza hisia kwa mtu ambayo ni mziki ule ule unaopigwa, ila the way unavyoupangilia ndo unatengeneza hisia kwa mtu mwingine. Kazi ngumu kwanza ya kwanza hiyo. Ya pili, sio rahisi hivi kusimama kuperform sehemu. Unajua kuna mtu mwingine akaona DJ ana perform sehemu, kazi yake rahisi yule. Ushawahi kusikia hicho kitu? Kazi yake rahisi yule.
Ila kuna muda hadi unyayo unakufa ganzi.
Kazi ngumu sana kufanya watu wa vibe.
Yeah.
Sio kitu cha kipolepole.
Yaani kuteka hisia ya mtu ni kazi ngumu kifupi sana.
Okay. Bwana, tunaonaga kuna zile memes zinasambaa sana huko TikTok bwana. Unakuta mtu anacheza mziki afu pale ameandika DJ ya kuwa ex wako. Anabadilisha badilisha ngoma. Hivi waga ni kweli? Ukuta kuna uhalisia.
DJ?
Yaani ukishaona kuna ex wako disco hapa leo, huyu nasema naye. Unaweka kibao fulani kikali, akianza kukielewa una switch huko. Akianza kukielewa una switch huko vipi? Hii waga ni kweli bwana?
Hii si kama hii ni kama vichekesho pia.
Komoa komoa.
Of course inaweza ikawa inatokea.
Lakini yanayosemwa yapo, inaweza pia akawapo.
Yasemwayo yapo, inaweza ikatokea. Unajua kuna mtu mwingine anaona ex wangu leo kaja atafuta nyimbo za wanasema vijembe. Yeah, inatokeaga ipo kwa watu.
Wewe haijawahi kutokea?
Lakini naonaga sio rahisi kwa sababu mtu unakuta upo umeconcentrate na cloud ya watu tofauti na ile mtu na concentrate na mtu mmoja. Yeah, kwa sababu pale unapoangalia unaenda kuangalia kazi yako ifanyike vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, tumalize na mawili. Sawa. Ni nani aliyekuinspire kuwa DJ leo?
Alini inspire. DJ Madiba. Anaitwa DJ Madiba.
Tangia kipindi hiko darasa la 7.
Muda mrefu sana.
Amekuwa kama role model wako.
Yeah, na ni aliyenifundisha pia.
Okay.
Yeah.
Hivi DJ kuna vyuo, masomo, kuna kozi kabisa?
Vipo, zipo tena nyingi.
Okay.
Yeah. Mbona kama sasa hivi Bongo kuna vyuo vya watu wengine, watu wana mavyuo tofauti kama vitatu.
Ndo
Yeah.
Hivi alosomea mambo ya music pia anaingia huko?
Mambo ya music. Anaweza kaingia pia.
Okay.
Yote si acts.
Kuna kozi kabisa ya u-DJ?
Yeah. Mbona kama uamini?
Amna. Kwa sababu amna, niko nauliza tu kwa sababu bwana vitu viende kwa ushahidi. Kama ni taaluma kama taaluma nyingine
Ipo kozi kabisa ya DJ.
ambayo unapitia miaka yako kadhaa baadaye unakuwa certified.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa kijana ambaye anatamani sana kuwa DJ, ongea naye sasa hivi kupitia Boresha Radio bwana. Unamwambia ukija huku mdogo wangu, jua hiki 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 na hiki kabla hujawa DJ. Yaani mpe siri za ndani kabisa zile.
Nimpe siri. Awe na uvumilivu kabla ya kujua chochote kwenye kazi yote, awe na uvumilivu.
Okay.
Pia aende akasomee, hata kama yeye ana kipaji akasomee. Kuna vitu ambavyo lazima utasomea ndio vijue pia. Unajua kuna hii talent unayo, lakini hata kusomea, ujue kukata mwenyewe kwenye mtandao kusoma, nayo ni talent unajua.
Okay.
Mtu akae asome, akipata chuo aende akasomee, ila changamoto zipo nyingi kama sehemu nyingine.
Sawa. DJ bwana hapa anatumia mashine sawa, mixi zake kwa ajili ya kutufanya sisi tu vibe. Si ndivyo? Tumeongea kwenye Let's Talk Tech bwana hapo vizuri tu kwamba Spotify sasa hivi bwana utandawazi unaendelea kuwa vizuri, teknolojia inazidi kukua. Ni side effect zipi ambazo unazipata wewe? Kwa sababu Spotify leo bwana wanakwambia mtu yeyote unaweza ukamix mziki. Hata mimi naweza nikakaa tu hapo nimeomba playlist yangu ambayo nimeipata kupitia ChatGPT wakishirikiana na Spotify. Lakini sio hivyo tu, naweza pia nikapewa mix. Sawa. Kama DJ, kwanza unatumia digital platform gani ambayo unaitumia kazini kwako, inakusaidiaje hiyo digital platform? Lakini sasa kukua kwa kidigitali mpaka kufika huku leo hii, mtu yeyote tu anaweza akaingia akachukua playlist, akaingia akapata hiyo mix ambayo imekaa kitaalam kabisa na mtu yeyote asinotice kama huyu sio DJ. Inakuathiri vipi kama DJ?
Kwa upande wetu sisi itatuathiri pa sehemu kubwa, ila kwa wanasema natural inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwezi ukasema unaweka Spotify pale na mix, watu wana dance. Ujue wewe una dance lakini unataka umuone DJ the way anavyo perform. Ujue ni kitu kimoja kikubwa sana kuliko kaweka hapa wewe uje hapa
Kumbe kuna connection.
uone mic imekaa hapa tu imewekewa labda kikatuni tu kinaongea. Kuna kitu una feel?
Kuna kitu unakuwa una lose.
Yaani sawa sawa kwambia unakula nini? Unakula ugali kwa picha ya samaki. Hata ukipewa dawa ukashiba, lakini umeambiwa umekula na picha ya samaki, haileti taste.
Nimeshachukua mix yangu Spotify sawa, nimeipitia, nimekaa ghetto, nishajua hapa naenda. Nakuja nacheza kama Pele.
DJ unaenda kuperform. Hiyo sasa ndo madhara makubwa ninayosema kama ndo hayo taanzia. Ila sehemu kubwa sasa hivi mabosi wanauelewa mmoja ambao DJ ukiona mix anajua hapa una mix, ukiwa unadanganya hapa unadanganya. Mimi kuna sehemu nyingine tunaenda kabisa una DJ anaambiwa bosi, naomba ashuke pande mwingine.
Okay.
Yaani amekaa kwenye ile kazi yake zaidi ya miaka 10. Anapishana na ma DJ wengi.
Anaona performance ya mtu anamwambia wewe unatania, hebu shuka bwana.
Anaona tania wewe. Bado sana. Bado sana.
Sio kwa ubaya, anamlipa kabisa payment yake.
Okay.
Ila ndo hawezi kuita tena.
Sawa.
Kwa hiyo hii Spotify itaharibu kizazi hichi kinachokuja. Kwa sababu kizazi kitachokuja kita download mixtape hapo, kitatengeneza playlist yake, kitatengenezewa playlist. Kitamixiwa, atachukua ataweka. Akifika pale bosi atafika ataangalia.
Hivi ushawahi kujishindia kitu chochote kwa sababu tu wewe ni DJ? Ushaenda sehemu labda ukaondoka na mtu tu kwa sababu wewe ni DJ, mtu kakuelewa huko, bwana DJ Clever leo tunaondoka wote leo.
Kujishindia? Hapana.
Ishatokea zali kweli?
Hapana.
Hamna bwana. Huo uongo bwana.
Hapana. Kweli. Ila kutunzwa pesa natunzwa.
Kwenye 1 na 2 kweli mtu anakuja, DJ mimi nimekuelewa bwana.
Namwambia asante. Sikaelewa kazi yangu, hajanielewa mimi, kaelewa kazi yangu, unakosea.
Hapa tunapigwa bwana. Hapa DJ umeamua utupige bwana, si ndio?
Haupigwi. Hapana, haupigwi. Kweli serious. Unajua mimi ni kazi. Unajua kwa mtu mwingine anaweza akachukulia, kuna ma DJ ndio, wapo ma DJ ambao wanaona hii ni kama fani, sehemu ya kustarehe. Ila ukichukulia ni kazi na ni kazi kweli. Of course ni kitu ambacho kinanipa furaha, lakini ni moja kwa moja pia kinanipa kipato. Kwa sababu mimi ukiangalia, of course na vitu vidogodogo ambavyo vinanipa ndio ka hela, pesa. Lakini DJ ndo main. Sina kazi nyingine ya
DJ ndo main. Okay. Sawa bwana, tumekuwa na mengi hapa kupitia CultureCode ya Boresha Radio, si ndivyo? DJ D Clever, DJ J Clever, J Clever ya John, si ndivyo?
DJ J Clever, yeah. Yeah.
John Msechu. Nilipoona Msechu pale nikashtuka, nikasema mbona huyu hana kitambi, imekuwaje huko? Sasa bwana, nakwambia DJ anavaa suti na ukimkuta kavaa suti usishangae, ni kitu cha kawaida sana. DJ ana mchango mkubwa kwenye jamii. DJ sio muhuni kama tulivyokuwa tunajua zamani bwana. Ukimwona mtu DJ bwana ni muhuni, kama unapomuona hapo kavaa vieni t-shirt nini na huyu kijana atakuwa wa ovyo. So hivyo bwana, sisi tumekuwa na wakati mzuri sana leo kupitia CultureCode segment ni Chasing Legacy. Tukiwa pamoja na DJ J Clever. Sasa atufahamishe bwana, kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama nani? Ili pale ambapo wewe unataka bwana kumpata iwe rahisi zaidi.
Mitandao yote ya kijamii natumia DJ J Clever bila kuacha space.
Okay.
Yaani yote. Yaani kokote utapoingia ukiandika DJ J Clever.
Kokote.
Kokote bila kuacha space.
Hata nikiingia Google,
Kokote. Aingia hata sasa hivi. Just prove it.
nikiingia App Store, wewe unasemaje kokote?
Sasa App Store unanunua application.
Tuambie bwana.
Sina app.
Tuambie.
Haya. Twitch, Spotify, Audiomack, Mixcloud, YouTube, Instagram, Facebook natumia DJ J Clever.
Sawa bwana DJ Clever, hebu tuage pale, waage wasikilizaji wetu hapo.
Nawapenda sana Boresha Radio. Leo tunakiwasha mpaka hapa tunapochoka.
Sawa bwana, we msikilizaji usitoke hapo kwa sababu vibe ndo kwanza limeanza. Nani amesema kwamba limeisha bwana? Kesho pia ni siku, si ndivyo? One of the good and the best Mondays, tarehe 20 mwezi huu hapa Oktoba, tuko tumebakiza siku fulani 72 fulani hivi kuzikata.